Mtu mmoja huwa nikimuona Arusha nakumbuka kwamba nina deni kwake, nitalipaje sijui, lakini huyu mzee wangu Monabani, huyu mzee alikutana na moto, alikuwa anajidai naye anaweza kuwa mwanasiasa, alipigwa moto mpaka sasa amekuwa askofu. Yaani alikuwa anakandamizwa kila akichomoka hivi. Sasa akajiuliza, kwani baba shida yake ni kumbe naye anataka uongozi. Sasa wenye nguvu waliokuwa na mamlaka wakahakikisha wanatumia mamlaka yao vizuri kushughulika naye. Lakini mimi nawapongeza kwa sababu usingekuwa askofu. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa kupeleka mahala na ukamchukia, lakini kumbe anatumika na Mungu. Mimi yule bwana aliyekushughulikia najua alikuwa anatumika na Mungu. Sasa deni nilionao mimi ni kuthibitisha kwamba Mungu alikuwa na mpango na wewe. Sababu mzee nishakutana naye Dodoma hapo, hata sijawahi kuwa na ndoto kama mimi nitakuja kuwa. Mimi unajua nimeoa huku miaka karibia 10 na kitu. Kwa nikija Arusha nakuja tu kwenu. Sasa sijawahi kuwaza hata siku moja nakutana na naambia bwana mzee Monabani mfanya biashara mkubwa bwana, huyu ni wazee wa Arusha bwana, nini? Ana madokumenti hayo, anapambania haki zake. Alikuwa na shade nafikiri nayo wakabeba viwanda si vika. Mzee amenisaidie nipate haki zangu. Sasa tukahangaika hangaika pale, nafikiri kwa kipindi kile cha mwisho mwisho wa marehemu Magufuli, lakini bahati mbaya hakupata kile alichokuwa anakitamani kukipata. Sasa baadaye nikaja kukutana naye, bwana, mimi nimeamua kumrudi, mimi ni askofu bwana, nimeamua kumrudia Mungu. Sasa mapito haya yana mambo yake. Sasa mimi naamini mambo ya Mungu yana njia nyingi. Fikiria mtu mmoja anaitwa Mtume Paul. Enzi hizo alikuwa anaitwa Sauli, aliyefahamika kama muuaji katili, alishughulika na maisha ya watu, lakini siku Mungu akamtokea. Sasa unakutana naye kama mtumishi wa Mungu, anakueleza habari za yule Mungu ambaye yeye alikuwa anawaua wale watumishi wa, na ndio maana miongoni mwa mitume waliopata msoto kwenye Biblia pamoja na Mtume Paulo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa analipa yale mambo aliyokuwa amefanya kipindi cha nyuma. Sasa hizo ni njia za Mungu tu. Mwingine anamchukua kwenye michezo, ambia achana na michezo. Nilikuwa nasikiza siku moja historia ya Mwalimu Mwakasege, kumbe alikuwa ni mfanyakazi naye anaenda ofisini. Kwa kila mtu kuna namna yake Mungu anamuita. Kwa hiyo mzee wangu Monabani, wewe yule mtu aliyekushughulikia msamehe. Alikuwa ni Farao kama alivyokuwa Farao anayesaidia wana wa Israeli kwenda wapi? Israeli. Lakini moyoni mwangu nahisi nina deni. Kwanza pole kwa msiba, nikuja kuona nimechelewa, lakini pia pole kwa yale yaliyotokea. Na Mungu akitupa afya, kama hatutafanikiwa kurejesha, basi yeye atarejesha zile siku zilizoliwa na nzige na nge. Jamani, wananchi wa Arusha, viongozi wangu wa kiroho na viongozi wangu wa kimila, chombo hiki tukilinde. Na sasa tujipange kuelekea kwenye maadhimisho. Tufanye maadhimisho yenye hadhi ya viongozi wanaoheshimika katikati ya jamii.